Na mtazamaji wa Shutikali TV, leo tupo kitani na tunapiga story na mshikaji mmoja anaitwa Mo Kabwe. Huyu jamaa ana akaunti yake Instagram anaitwa Yanga WhatsApp makao makuu. Jamaa ana followers sasa hivi amefikisha followers 100,000 kama sikosei. Anafanya vizuri sana, kama ulikuwa mfano basi ndio huyo hapa. Mo Kabwe leo tutapigana story nyingi sana kuhusiana na mambo ya Yanga kwa sababu tunaona vitu vingi anaposti kuhusiana na Yanga, kwa hiyo anaonekana kuna mengi ambayo wewe inawezekana huyajui, yeye anajua, leo hapa atafunguka. Bwana Mo, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Fresh, niambie.
Fresh.
Naona tumetafutana muda mrefu sana, uko busy, mambo mengi, kampuni inakuwa sasa.
Ya, ni unajua hapa Dar es Salaam nadhani tumekuja kuhangaika, kwa hiyo ni lazima tuwe busy wakati mwingine. Sasa wakati mwingine unatamani kuonana na mimi, lakini wakati mwingine na mimi natamani kuonana na wewe. Sasa tunapishana kwenye masuala ya mihangaiko tu. Yeah.
Tukianza na hii akaunti yako ya Instagram, ni kitu gani au ni idea gani ulipata mpaka kusema uanze kufungua Yanga WhatsApp makao makuu?
Ya, Yanga WhatsApp Supporters makao makuu ilianzishwa mwaka 2015, lakini kitu ambacho wengi hawakijui, Yanga WhatsApp makao makuu ilianzishwa na Jerry Muro pamoja na kocha Hansi pamoja na Hafizi Saleh. Yanga WhatsApp Supporters makao makuu ilianzishwa kwa lengo moja la kuisapoti timu kwa kushirikiana na viongozi pamoja na wachezaji. Kitu ambacho walioanzisha Yanga WhatsApp Supporters makao makuu kwa sasa hawapo, lakini Yanga WhatsApp Supporters makao makuu iko chini ambao naiendesha mimi mpaka leo.
Ndio.
Nadhani tunayaenzi yale ambayo yalianzishwa kwa ajili ya Yanga WhatsApp Supporters makao makuu, kushirikiana na viongozi wetu pamoja na kuwasaidia wachezaji wetu. Lakini pia kitu kingine cha Yanga WhatsApp Supporters makao makuu ni kusaidiana sisi kwa sisi wenyewe, mashabiki wa Yanga pamoja na wanachama, kwamba si mbali na kuwa tu mshabiki au kuwa mwanachama, lakini na sisi je, tunanufaikaje kwa ajili ya kuipenda Yanga? Kitu ambacho tumeona tusaidiane sisi wenyewe umomo ndani. Kama mwenzetu ana matatizo mbalimbali, anaweza akawa matatizo ya kifamilia, anauguliwa, anaugua yeye mwenyewe, amefiwa, au yeye mwenyewe amefariki, basi tunakuwa kuna kitu ambacho sisi ndani yetu kama members wa grupu tunakusanya na tunamsaidia mwenzetu. Lengo letu ni kuona tunaishi kwa furaha kupitia timu yetu ambayo ndio imetukutanisha sisi kama wana Yanga.
Watani wako wa jadi unapata comment gani ambazo ukiwa unaposti kitu ambacho unaona kama kinawahusu wao basi kinawauma, ni comment gani ambazo unakutana nazo ambazo unaona hizi bwana hawa nishawazoea?
Kwa ukweli, kusema ukweli, moja ya changamoto kubwa sana ambayo nakutana nao ni baadhi ya ndugu zetu. Kitu cha kwanza hawana uvumilivu. Mfano wana panic.
Wana panic.
Mfano hata msemaji wao Bwana Haji Manara amesha tublock sisi kwenye akaunti yake.
Acha bwana.
Yeah, ametublock kwenye akaunti yake.
Tafuatilia hiyo.
Lakini pia cha kutusikitisha zaidi ni kwamba wanachama wengi wa Simba sio, au mashabiki wa Simba sio waungwana kwenye masuala ya michezo, ni watu wa kutukana tu matusi muda wote, afu hawanaga uvumilivu. Lakini kwa sababu sisi watu wa Yanga ni watu wavumilivu na tunajua hekima, kwa sababu Simba imezaliwa na Yanga, huwa tunawachukulia kama wadogo zetu, tunawaacha, tunakuwasamehe, tunaendelea kuwafundisha taratibu, ipo siku wataelimika tu. Wengine niko nao karibu, hata baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo ndio maana asilimia kubwa unakuta habari nyingi tunazozitoa pale, wengi wanasema ni za uongo, lakini mwisho wa siku habari tunazitoa zinachelewa kutoka, lakini mwisho wa siku zinakuja kutoka. Mfano hata wachezaji wengi wa Yanga waliosajiliwa, tulianza kuwaripoti sisi kwamba mchezaji fulani atasajiliwa Yanga, fulani atasajiliwa Yanga.
Yeah, kweli.
Wengi wakasema uongo, lakini mwisho wa siku wale wote tuliowataja kwamba watasajiliwa Yanga, nadhani Ndemla tu peke yake ndo hajasajiliwa Yanga, lakini wengine wote ambao tuliwataja kwenye peji yetu hata kabla usajili haujafunguliwa, wote ndo waliosajiliwa Yanga. Kwa hiyo kitu ambacho kinatufanya tunakuwa vile ni kwa sababu ya watu tuliokuwa nao karibu, lakini pia ni kwa sababu tumeaminiwa kwamba tunaweza tukafanya hiki kitu kwa ajili ya kuwasaidia watu. Na niseme tu kwamba tutaendelea kujitahidi, yapo mengi ambayo yanakuja, sio kama tunapiga ramli, hapana, ila tunapenda kuona watu wa Yanga wanakuwa sehemu ya kufaidi kile ambacho tunakifanya kwenye peji yetu, kuleta maana ya Yanga WhatsApp Supporters makao makuu.
Safi. Naona nafuatiliaga sana hata comment zingine, unakuwa una comment sehemu zingine, sisi ni mashahidi tu, unatumia kama hashtag sisi ni mashahidi tu. Nini?
Ya, ni kweli watu wengi wao wamekuwa wakiuliza sana hashtag ya sisi ni mashahidi tu. Iko hivi, jambo lolote ambalo linalofanyika kwa wakati wowote ambalo umeliona wewe, maana yake kesho ukiulizwa sehemu yoyote lazima utasema nilikuwepo. Kwa hiyo sisi ni mashahidi tu, maana yake inamaanisha kile tulichokiandika tulimepewa sisi Kama story. Kwa hiyo sisi tumekishuhudia kwamba kesho na kesho kutwa kikitokea, tumedhihirisha kwamba tulikuwepo.
Tukiingia sasa zaidi uwanjani sasa, tumeona mwaka jana mlikuwa na staili ile ya kuwajaza ya Makambo ile staili. Sasa Makambo hayupo sasa. Kwa hiyo tuone staili zingine za mwaka huu tutazishuhudia.
Ya, niseme tu kwamba uzuri kwenye klabu yetu ya Yanga ni sehemu sahihi ambayo kila msimu huwa tunakuja na vitu tofauti. Kuna kitu kingine kitakuja ambacho ni surprise kwa ajili ya msimu unaokuja. Nina imani katika wachezaji waliokuja wana vitu vingi sana vya kuvifanya zaidi hata ya msimu uliopita. Kikubwa tu mashabiki wa Yanga msimu huu wasiwaangushe wachezaji wetu pamoja na viongozi. Wajitokeze kwa wingi viwanjani na pia tuhamasishane kwa wingi kwa ajili ya kwenda uwanjani. Moja ya sehemu kubwa ya kuisaidia timu ni sisi kufika tu uwanjani.
Katika msimu huu ni mchezaji gani ambao unaona kwamba huyu Yanga tulikuwa tunamtaka, Simba walikuwa wanamtaka, lakini by the way akawa amekuja kwenu Yanga? Ni mchezaji gani?
Niseme tu kwamba uzuri Simba wanago uwezo wa kushindanisha mchezaji na Yanga. Wachezaji tuliowahitaji sisi ndio tuliowasajili. Simba hawawezi kuja kugombania mchezaji na Yanga kwa sababu hawajawahi kufanikiwa.
Yule Juma Balinya
Hawajamhitaji.
kabisa, mbona anasema sijui Simba walilipa mpaka na tiketi ya ndege kuja hapa.
Ya, swala hilo la tiketi ya ndege kuja hapa ni Romas. Ni Romas. Yanga inapotaka mchezaji kwenye nchi hii, hakuna timu nyingine ambayo itajaribu kwenda kumhitaji yule mchezaji. Kwa sababu uwezo wa kushindana na Yanga kwenda kumchukua yule mchezaji ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwamba hata wao wenyewe wanajua kwamba sehemu waliopita Yanga hawawezi wakapita hata siku moja.
Okay.
Yeah.
Naomba uzungumzie au mzungumzie mchezaji ambaye mlikuwa mna pia ilikuwa tegemezi katika klabu ya Yanga, nikisema kwamba Gadiel Michael pamoja na Ajibu wamerudi kwa watani wako wa jadi. Sasa labda unawazungumziaje ukiwa kama unajua soka na unajua kwamba hawa ni wachezaji wazuri?
Niseme tu kwamba uzuri Ibrahimu Ajibu pamoja na Gadiel Michael ni wachezaji ambao walikuwa na mchango mkubwa sana kwenye klabu yetu kwa msimu uliopita. Kuondoka kwao ni pengo kwa klabu kwa sababu tuliwahitaji kwa ajili ya msimu huu, kwa ajili ya klabu bingwa na kwa ajili ya ligi kuu. Lakini kuondoka kwao ndani ya timu yetu kuna kitu ambacho kitakuwa kimepungua kama timu. Lakini na imani wachezaji waliokuwepo kwa sasa wana dhamana kubwa sana ya kuondoa upungufu wa kina Ajibu pamoja na Gadiel. Lakini pia niseme tu kwamba unajua wakati mwingine Mwenyezi Mungu anaweza akawaonyesha. Msimu uliopita kama mchezaji kama Ibrahimu Ajibu aligoma baadhi ya mechi nyingi, mara sio anaumwa, anauguliwa, sio ana tatizo hili. Naweza nikasema kwamba ilikuwa ni moja ya sehemu sahihi ya Ibrahimu Ajibu kutukwamisha sisi kuwa mabingwa. Lakini kwa Gadiel naweza nikasema tunamtakia kila la heri. Ila kwa Ibrahimu Ajibu siwezi kumtakia kila la heri. Ni mchezaji ambaye naweza nikasema ametukwamisha sana ndani ya Yanga. Kutoonekana baadhi ya mechi uwanjani, kumbe alikuwa na mipango yake mingine. Ni sahihi, na ndio maana nikasema kwamba kwa Gadiel Michael naweza nikamtakia kila la heri. Kwa Ibrahimu Ajibu siwezi kumtakia kila la heri. Kwanza Ajibu alivyokuja Yanga nadhani ndio tumekosa ubingwa ndani ya misimu miwili ambayo ameitumikia Yanga. Na pia Ibrahimu Ajibu msimu wa pili ambao tulitaka tuchukue ubingwa ndio sehemu ambayo mechi za mwisho za Yanga kuchukua ubingwa alikacha kuitumikia Yanga, akakaa pembeni. Maana yake ni mtu ambaye alikuwa ndani ya klabu lakini alikuwa anatumika kutuzoofisha, kukwamisha mipango yetu ya kuchukua ubingwa. Tunasema kwamba ni gundu kwa sababu alikuwa ndani ya misimu miwili tumekosa ubingwa. Nina imani kabisa kitendo cha kutoka ndani ya timu ya Yanga msimu ujao Yanga ni bingwa. Kwa sababu alikoenda nadhani kila mtu ameona. Alivyotangazwa tu bwana Ajibu amesajiliwa Simba na bosi kasusa. Tajiri wao kasusa kabisa, hahitaji hata kuwepo ndani ya timu yao.
Linaanzia hapo balaa.
Ya, na hapo ndipo balaa lilipoanzia. Na sehemu yote ikishaingia tatizo maana yake lishaingia tatizo. Kwa hiyo yani wakae wajue tu kwamba Ajibu ni binadamu ambaye ana nuksi mwilini, anahitaji kusafishwa, na kama wanahitaji mafanikio ndani ya Simba wakamsafishe. Ya.
Lakini ni kweli mwaka jana mmeteseka juu ya Simba.
Hatujateseka sababu mechi ya kwanza tulitoka nao suluhu, mechi ya pili wakatufunga. Kwa hiyo ukiangalia katika michezo miwili tuliyokutana nao wamechukua pointi 4 kwetu. Ni jambo la kawaida, hatujateseka. Na narudia, wamshukuru Ajibu ambaye walikuwa wamemwekeza kwenye timu yetu. Nadhani mbali na kuonekana na tulikuwa na wakati mgumu, Yeye nilikuwa sehemu ya sisi kutukwamisha maendeleo. Tunaweza ikawa hata siri za baadhi ya klabu zilizokuwa zinatengenezwa yeye ndio alikuwa anawapelekea. Ndio maana baadaye michezo ya mwisho timu yetu kutaka kuchukua ubingwa tukaanza kuyumba. Ya, kwa sababu alivyogoma yeye tu na timu ikaanza kuyumba. Maana yake kuna vitu alikuwa anavitoa anawapelekea Simba. Kwa hiyo amerudi sehemu yake sahihi. Ila wajipange.
Nasikia mlikuwa mnamgombania Kulibai.
Sidhani kama ana vigezo vya kuitumikia Yanga mimi. Ah, ise hamna.
Yule mzee wa Majalo, unajua unakumbuka Ninja alikuwa analamba nyasi?
Hakuna ise mchezaji kama yule hawezi kuichezea Yanga bana. Nadhani toka alivyokuja, nadhani mlikuwa mnaona tulivyokuwa tunambeza nini. Kakaa chini wamemtengeneza mechi zake mbili tatu za mvua zile basi. Ya, yani kiufupi kwamba Korobai tu hawezi kuitumikia Yanga.
Okay.
Hana hadhi. Kuna wachezaji ambao Simba naweza nikakwambia kwa mtazamo wangu mimi ambaye naweza nikasema ambaye alikuwa na vigezo vya kutumikia Yanga binafsi kusema ukweli ni Ndemla na Kagere tu basi.
Niambie ni wepi?
Yeah.
Na Gadiel yule ambaye sasa ametoka juzi.
Hagadi Eli alikuwa mchezaji wetu. Kwa hiyo siwezi kusema yeye alistahili kuichezea Yanga.
Yeah.
Hapana. Yeye alikuwa mali yetu. Lakini kwa sasa mchezaji ambaye naweza nikaambia wale Simba atoke ni Ndemla na Kagere basi. Ndio wachezaji pekee wenye uwezo wa kuitumikia Yanga.
Ya, sasa ndo mtaweza kumlipa Kagere?
Nani? Mzee. Yanga wakitaka la kwao alishindikani. Ni kwamba tu Yanga hawajamuhitaji. Ila tungemuhitaji angelipwa.
Ndio.
Yeah. Hakuna mchezaji ambaye nadhani ulishawahi kusikia amepita Yanga akaacha kulipwa. Tulishashusha wa Brazil hapa tofauti na wale wa kwao. Ya, wa Brazil wenyewe wale wazungu, sio wa Brazil hawa kwao Wasinza, wazungu ndio tuliwashusha pale na walikuwa wanalipwa, wanakula, wanalala mpaka wanaondoka. Haujasikia makelele yote.
Lakini si ilikuwa enzi hizo.
Hapana, hamna enzi hizo. Si miaka hivi karibuni hata mtoto mwenye miaka 5 anakumbuka kabisa kwamba Yanga walishafanya jeuri, kwamba walishushwa wazungu hapa. Wazungu wangapi wale? Watatu. Jaja, Contino na ule Gerson pamoja na kocha wanne na kocha msaidizi ule watano, na wote walikuwa wanakula na wanalala, mishahara mikubwa tu wale. Tofauti na wanania wa Brazil wa Sinza. Yeah. Kwa hiyo kuhusu Yanga masuala ya malipo, wale wa kijanja kijanja tu.
Kwa wao unasema wachezaji wa kijanja janja.
Wewe sasa hivi nikikuuliza wewe hapo sasa hivi nikuuliza wanachezea timu gani?
Niulize.
Wanacheza timu gani?
Wenyewe sio waliposti siku wanasema ametokea huku na huku na huku, walikuwa wanaelezea.
Wapi? Wapi?
Ametokea, yani siwezi kukumbuka ni timu gani wametokea.
Yani kiufupi tu iko hivi. Mchezaji wote duniani huwa anajulikana anatoka timu gani.
Kama yule Kahata,
Ukimwambia mtu ya Kahata ule pale anatoka Gor Mahia. Kutoka mkoa wowote ule kuja kwa mfano Mkwakwani na wale wa Brazil, ndugu wangu wakirudi Dar es Salaam wanaomba likizo wale.
kama Mkwakwani Tanga,
Na hawarudi tena.
utakuwa umechubuka chubuka au
Nakwambia hawarudi tena. Yaani wakitoka hapa kwenda mkoani wakirudi hapa hawarudi tena. Utasikia tunaomba likizo kwa sababu kwanza yani ukiwaangalia tu hawana hadhi ya kuja kucheza ligi ya Tanzania wale wachezaji.
auongei tu kama unatetemeka sasa.
Asiongei.
Mpira ule wa dali za nje nje za nyuma nyuma.
Nasemaje? Yaani ninachokiongelea ni kwamba hawaonyeshi kama ni wachezaji kwa ajili ya kucheza TPL. Hawana hadhi ya kucheza ligi ya Tanzania wale wachezaji.
Wapo juu.
Sio hapo juu, hamna kitu mule. Ndio maana nakwambia uwanja wao ni wa taifa kwa sababu ni sehemu nzuri, tambarare nini.
Luxury.
Ni sehemu ya luxury wataenda nao. Tutoke sasa mkoani. Ligi ya Bongo si ngumu, mtu asikudanganye.
Unazungumziaje Emmanuel Okwi kutoka Simba? Naona kwamba alikuwa anawasumbua sana cheki katika game ambazo mlikuwa mnacheza, kama mlikuwa mnacheza na Simba basi alikuwa anaonekana kabisa kwamba kuna kitu anataka kuwatia aibu Yanga.
Binafsi niseme ukweli, katika timu ya Simba msimu uliopita mchezaji ambaye alikuwa anatusumbua, mmoja wa wachezaji ambao alikuwa anatusumbua ni Manuel Okwi, Kagere, Haruna Niyonzima.
Boko.
Ni wachezaji ambao binafsi naweza nikasema kiukweli Simba kukosekana kwa Okwi na Niyonzima msimu unaokuja, kuna vitu vingi sana watavikosa kwa wachezaji hawa na imani watawakumbuka.
Niyonzima.
Kama wao wamesajili tu kwa kuona labda hawana umuhimu, lakini watavikumbuka baadhi ya vitu kutoka kwa wachezaji. Manuel Okwi ni mchezaji mzuri sana na ana bahati sana na ligi ya Tanzania, lakini pia sio ndani ya timu nyingine, ana bahati sana na klabu ya Simba kuliko timu yoyote.
Ndio.
Na hata huko alikoenda sidhani kama huko atacheza mpira. Timu yake sahihi na maisha yake ni Simba. Unajua wachezaji nao pia wanakuwa na bahati na baadhi ya maeneo. Mfano hata pale Yanga, si tuna mchezaji Ngasa atazunguka, lakini sehemu ambayo nadhani kila mtu ameona anakuwa na baraka nao na neema nayo ni klabu ya Yanga. Kwa hiyo hata huku neema yake iko Simba na baraka zake ziko Simba.
Unakubali haya maneno wanasema baadhi ya mashabiki kwamba kocha wenu Zahera Mwinyi ni mlalamikaji sana?
Na sio mtu ambao kuangalia kitu hichi kimekaa haki basi aseme tu kweli.
Mwenye Zahiri wanamchukia tu, lakini niseme kwamba moja ya burudani ya mpira ni vitu kama vile anavyovifanya Mwenye Zaheri. Msimu uliopita ligi yetu ilikosa hamasa nyingi sana, lakini watu wawili ambao walifanya ligi iwe na hamasa nzuri ni Mwenye Zaheri pamoja na Haji Manara. Maneno yao alifanya ligi yetu tusahau uchungu ambao ulikuwepo, ligi haina udhamini, baadhi ya timu kulalamika. Kwa hiyo maneno yao alisaidia. Uwepo wa Mwenye Zaheri ndani ya Yanga pamoja na ligi kuu Tanzania ni mzuri kwa watu ambao wanapenda mpira. Na maneno na mpira una maneno yake. Maneno yake ni kama yale anaongea kocha Mwenye Zaheri. Lakini wakiona kwamba Mwenye Zaheri anaongea sana kinyume na wanavyotaka, watunge kanuni za kuzuia makocha na waandishi wa habari wa vilabu wasiongee.
Okay.
Yeah.
Unamzungumzaje pia Kindoki kubaki Yanga sasa?
Kindoki kubakia Yanga kwa sasa ni ngumu kusema hapana au ni vizuri, kwa sababu viongozi wa Yanga wao ndio wameona labda anastahili kubaki pamoja na mwalimu. Lakini kwa mimi mwenyewe binafsi, kwa rumors ambazo ninazisikia kwa watu wa karibu, ni kwamba Kindoki hakustahili kubaki Yanga, ila kuna gharama ambazo zimemfanya Kindoki abaki Yanga, sababu ukivunja naye mkataba unahitaji umlipe, na ili umlipe klabu yetu sisi kwa wakati huu kutoa fedha kwa ajili ya kumpa mchezaji hela ambayo una uwezo wa kusajili wachezaji hata watatu wenye maana, kusema ukweli ni ngumu sana.
Kwa wewe binafsi.
Ni heri akabaki, sababu viongozi wana malengo mazuri, ndio maana wamemchukua Faruku, wamemchukua Metacha, yupo Kabwili, yupo Kindoki, akiwepo pale hamna shida, atamaliza msimu wake na maisha mengine ataendelea. Kwa hiyo sidhani kama kuna ubaya wowote wa kuwepo pale kwa maslahi ya timu kwa sasa na baadaye.
Naomba unitajie, najua kuna wachezaji unawajua kabisa hawa ni wachezaji wapi wamesajiliwa Yanga. Naomba unitajie kwa nchi, labda kuna Brazil mmoja, kuna Mganda mmoja, watatu wanatoka sehemu fulani. Naomba nitajie watu wapate kujua. Unajua bado Yanga hawajatoa ile brief ya wachezaji wote kwamba ni wachezaji fulani na hawa hawa wanatoka nchi fulani. Labda wewe unavyojua kwa nchi ambazo unazikumbuka kwa wachezaji ambao wamesajiliwa katika msimu huu mpya.
Yeah, katika wachezaji ambao wamesajiliwa Yanga wa Rwanda wale wawili na Burundi mmoja na kidogo nimesahau wengine mataifa yao mengine ya nimesahau wao wengine.
Ndio. Ila majembe hayo.
Yote binafsi tunaomba niseme ukweli kabisa kwamba moja ya sehemu ambao viongozi wa Yanga wamekuwa makini na ambao hawajapenda wajiharibie katika msimu unaokuja ni swala la usajili. Yatokee mengine, lakini mwalimu, tuseme benchi la ufundi lote kwa ujumla waje walalamikie mambo mengine, lakini kuhusu timu nadhani uongozi umefanya kwa majukumu yake na wametekeleza. Kiufupi niombe mashabiki wa Yanga tuwawape tu ushirikiano viongozi wetu ili waweze kufanya yale ambao wanayakusudia.
Mo, nimeona Instagram unaposti sana mara huyu atakuwepo, huyu atakuwepo. Sijaelewa, labda kwa watazamaji na wapenzi wa mpira na pia wenye mapenzi ya Yanga waweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea.
Yeah, hilo swali watu wengi sana wameniuliza, Yanga WhatsApp supporters makao makuu kuna nini? Kiufupi ni kwamba utaratibu wa grupu letu kila mwaka huwa tuna mkutano mkuu, na ndio maana pale kwenye zile posta kuna neno mkutano mkubwa. Maana yake tuna mkutano wetu mkubwa wa tarehe 28 mwezi huu hapa wa 7, mkutano ambao utafanyika Mbezi Garden Hotel, na wale wanaopostiwa pale wote ni wanachama grupu letu ambao watafika kwenye mkutano huo tarehe 28 mwezi huu hapa wa 7, kwamba wale wote wameconfirm kwamba watakuwepo. Kuna watu wa mikoa mbalimbali, Arusha, Kigoma, Mbeya, Mwanza, Dar es Salaam hapa hapa, Tanga. Sasa yani kinachofanyika pale ni confirm kwamba huyu ka confirm atakuwepo siku ya tukio. Lakini pia kuna changamoto ya watu wengi wa Yanga kutamani nao kuwepo kwenye hilo swala. Binafsi tu kwamba ndani ya grupu letu ili uwepo kwenye hilo swala, niongee kupitia hapa ili mtu aweze kuelewa kabisa.
Ya, kweli.
Ili uwepo kwenye hilo tukio tarehe 28, kitu cha kwanza unatakiwa uwe memba wa grupu la Yanga Supporters makao makuu. Nadhani namba zetu za kutuwasiliana na sisi zipo pale kwenye profile ya page ya Instagram, lakini pia unaweza pia ukatucheki dimu, tutakupa maelekezo tu mazuri ya kuwa members wa grupu letu.
Ya Instagram.
Kisha kuwa members, basi unaweza ukahudhuria hilo tukio Kama mwanachama kama kawaida. Wanaotakiwa kufika kwenye hilo tukio wote ni wanachama wa Yanga WhatsApp Supporters makao makuu.
Okay.
Kama sio mwanachama wa Yanga WhatsApp Supporters makao makuu, basi na una mapenzi pia na Yanga, basi unaweza ukawasiliana na sisi kupitia njia ambazo nimeelekeza hapo. Tutakupa mwelekezo tu sahihi, na unaweza ukawa na mapenzi yako tu na Yanga, kwa sababu nawe ni mwana Yanga mwenzetu, tutakukaribisha uweze kujumuika nasi. Lakini ni tukio ambalo tumelitengeneza, ni mkutano na pia ni sherehe ya kwetu sisi kama members ya uwepo wa grupu wetu kwa muda mrefu toka mwaka 2015 mpaka leo hii hapa.
Safi.
Kwa hiyo tunafanya hivyo ili kuenjoy kwa pamoja, kufurahia kwa pamoja. Katika sherehe yetu hiyo kuna baadhi ya viongozi ambao tumewalika. Atakuwepo mwenyekiti wa klabu, lakini pia atakuwepo kaimu katibu mkuu Bwana Dismas Teni, lakini pia tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kualika baadhi ya viongozi wa serikali ili waweze kuwepo, ili nao tunaweza tukapata changamoto zao na msaada wao baadhi ya mambo, ili tusaidiane kwa ajili ya kujenga timu yetu, lakini pia na kudumisha amani pia ya nchi yetu.
Safi. Na pia ningependa nitoe ushauri hapo hapo, unaonaje labda pia mngeweza kuomba viongozi mkapata hata wachezaji wawili wakaja kutia nguvu kidogo.
Yani swala la wachezaji kiufupi tu nikwambie ndugu mwandishi, Yanga WhatsApp Supporters makao makuu nadhani nimekuambia ni kitu cha kusaidia wachezaji, viongozi pamoja na sisi. Wachezaji ni sehemu ya wanachama wa grupu letu. Kwa hiyo nao pia watakuwepo. Katika zile posti tunazoposti, waendelee kuangalia, wapo baadhi ya wachezaji nao watakuwepo kwenye tukio hilo. Kiukweli naomba niwaambie kitu kimoja. Kwanza tunaomba kwa upande wa TFF wasije wakatubomolea ratiba. Sababu tumeshaona mwelekeo wa ratiba kwa msimu unaokuja mapema tu ishajaa viporo mapema mno. Lakini mwisho wa matatizo yote Simba na Yanga ni kwenye dakika 90. Naomba niwaambie kwamba kwa upande wa Yanga kwa msimu ujao ni msimu wa furaha. Yanga kwa mara ya kwanza toka imeanzishwa tumekosa ubingwa kwa misimu miwili mfululizo. Miaka yote Yanga kwa inapoteza ubingwa msimu mmoja, msimu wa pili inarudisha ubingwa wake. Kwa hiyo mwakani wana Yanga wategemee hasira za kukosa ubingwa mara mbili mfululizo zinaenda kushushwa. Hata sio mwakani, ni mwezi wa 8 tarehe 23 ligi itakapoanza ndio hasira za Yanga zitaenda kushushwa. Kwa hiyo naomba wana Yanga wote wakae wajue kabisa kwamba Yanga ya sasa ni Yanga ya kwenda kwenye mafanikio ambayo ni ya vitendo na sio ya maneno. Kwa hiyo kwa upande wa mashabiki wa Simba niwaambie tu ukweli kwamba
Wamechukua kifaa Gadiel Michael.
yani kumchukua Gadiel Michael na kumchukua Ajibu wametafuta matatizo mengi zaidi. Uzuri ni kwamba niwaachie hili neno, ni heri ya mtu aliyezoea kufiwa na babake. Yaani ushazoea msiba wa babako kuliko mtu aliyefiwa na baba leo. Yanga tulishafiwa na baba yetu mapema, Bwana Yusufu Manji alishaondoka mapema na tumeshazoea hali yetu. Sasa umsiba nyie mliokuwa nao sasa hivi ni wa majozi marefu mno, ambao sasa msimu ligi itakapoanza ndipo mtakapojua thamani ya kuwa na baba.
Labda kuna swali lolote ungependa nikuulize ambalo unahisi sijakuuliza?
Sijui wewe.
Na labda ungesema ni mimi swali hili, yani mwandishi anasema aniulizagi tu.
Yani binafsi niseme tu kwamba nikuachie wewe, unaweza ukawa una swali la muhimu zaidi, labda unalo moyoni mwako.
Hapana, mimi naona kama kila kitu tumeshamaliza.
Basi nashukuru sana ndugu yangu.
Poa, kama kuna kitu tumekiacha basi mnaweza mkacomment hapo ili tuweze kusoma na tuweze kujua ni next time tunafanya vipi ili tuweze kufanya kitu kingine kizuri zaidi. Nilikuwa na Mo Kabwe, mimi ni mtangazaji wako Hatib Soleh kutoka Shutikali TV. Usiache kusubscribe kwa sababu kuna vitu vingine vizuri vinakuja kutoka hapa hapa Shutikali.